Yes, siku nyingine tena new chapter tunakutana hapa hapa SNS kwa ajili ya kupeana taarifa mbalimbali ambazo zinakuwa zimemake headlines pande za Bongo hata nje ya Tanzania. Na kumekuwa na story nyingi sana ambazo zimekuwa zikimhusisha msanii wa Bongo Flava. Hapa namzungumzia Diamond Platnumz ambaye amekuwa akitrendi sana kupitia mitandao ya kijamii hasa hasa Instagram baada ya kuposti ujumbe katika ukurasa wa Twitter ambao ulikuwa umewaacha watu wengi wakiwa na maswali mengi sana siku ya leo. Naomba nikusomee kile ambacho alikitweet Diamond siku hii hapa leo. Diamond aliposti ujumbe ambao ulikuwa ukisomeka hivi: Management imeniambia kuwa kinywaji kesho kinaingia rasmi on border kama mdhamini mkuu wa Wasafi Festival 2018. Labda ni kutaarifu tu kuwa kajiandae kutengeneza stock za kutosha, maana sio tu kunywewa bali hata wengine watataka kukiogea kwa promo nitakayokipa. Huo ni ujumbe ambao ameandika Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Twitter hii leo. Hayo ni maneno ya Diamond Platnumz ambaye aliandika hii leo na kuwaacha watu wengi sana wakiwa na maswali tofauti tofauti, wengine wakijiuliza, je, labda Diamond anakuja na kinywaji kipi ambacho anataka kukilaunch kupitia Wasafi Festival 2018, au ni kuhusiana na issue ambayo inamhusisha yeye pamoja na msanii mwenzake Alikiba ambaye hivi juzi kati amekuwa na drama ambazo zimekuwa zikiwahusisha kuwa Alikiba anataka kuwa na yeye ni mmoja kati ya sponsors ambao atakuwepo katika Wasafi Festival. Watu wamekuwa wakibaki na maswali mengi, wakimekuwa wakitoa maoni tofauti tofauti kuhusiana na ujumbe wa Diamond Platnumz ambaye ameuposti siku ya leo. Nipe maoni yako, dondosha comments ili tuweze kushare. Tuone, je, wewe una maoni gani kuhusiana na hichi ambacho amekiandika Diamond siku ya leo? Je, ni kinywaji ambacho anataka kukipromote au kukilaunch katika Wasafi Festival au ni kuhusiana na issue ya Mofaya? Basi yote na mengine mengi tutayajua hapa hapa kupitia SNS. Endelea kubaki na sisi, dondosha komenti yako, lakini pia usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ya Simulizi na Sauti. Basi baki na sisi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.